Mganga ndiye analiona kwenye anga yake ya kishirikina. Akishaliona anasema litatumika dume la fulani, na inakuwa ni hasara ya yule mwenye ng'ombe. Mganga akisema amesema. Na wale waganga hao ndio wanaenda kumwomba uwe Mungu wetu, na wanapeleka na watoto kama hawa, na wanapeleka na ng'ombe 9 anayepelekewa mganga, ili kwamba tunakuomba uwe Mungu wetu. Na kitu cha kwanza ni kuwachinjia dume la tambiko. Dume hilo linalishwa pombe, lilewe zezeta kwa kushirikiana kuchanganya na dawa ya mganga. Kwa nini? Ili watoto wenu wa kila nyama ya yule ng'ombe aoteshe kizazi cha walevi wengi. Na ndio maana natumia sikaga lugha Wamasai anasema kulaila gwarekete. Dume limewatoa hawa. Sababu amekula dume levi. Dume changanya na madawa mganga wa kienyeji. Baada ya kulewa na alitakiwa lilale, hata kama ile dume amechoka, vijana hupita chini na kumshika kumnyanyua tumboni ile ng'ombe asimame mpaka asubuhi, eti likilala rika litalala na kazi za mganga zitalala. Wanambeba mpaka kukuche. Utumwa design hiyo. Ile dume haliuawi kwa kukata kwa kisu, linanyongwa kwa ngozi. Kwa nini ananyonga kwa ngozi? Anaziba hewa zenu. Mkinikataa na haribu pumzi zenu. Maana amekula ng'ombe aliyetengenezewa liturujia ya kuuawa kwa kunyongwa na yeye. Likisha kufa wanakunywa damu ya mshipa wa ng'ombe ambao upande mmoja wa shingo inatolewa ngozi. Damu ile inakatwa kwenye mshipa imwagikie kwenye ngozi, inachanganywa na pombe nyingine na maziwa fresh na damu mganga. Kwamba kwa agano la damu ambayo mganga amekutengenezea akaweka na pombe, ulevi ukukolee, uwe mlevi sawa sawa. Na la pili, mkinikataa kwa kuwa na agano ya patano na damu na nini, ninaweza kuwadhuru, anaweza kuwaharibu kwa sababu mna patano ya agano la damu la mganga na agano. Bwana Yesu asifiwe. Na anaweza kuwadhuru kwa sababu wanaogopa, maana wanapatano na yeye. Akishamaliza nyama ile ng'ombe yote inachomwa, alafu anachora kwa dawa ya mganga. Kwa nini anachora? Nimewaandika ninyi ni mali yangu mahali popote mlipo. Ila kuleni amara sarandai. Kila nyama ile ambayo amechora kwa dawa, alafu vijana kati wa wale. Akishamaliza ngozi ya ile ng'ombe mzima, wanakata vipisi, wanaweka kwenye kidole cha katikati ya mkono, kwamba mganga ndiko katikati ya maisha yako. Kisha kauka, anatoa anaenda kuweka kwenye zizi la ng'ombe ile ngozi ambayo iko kwenye kidole, hasa ndama. Kwa nini? Ng'ombe na wewe ninyi ni mali yake. Mkimkataa kwa chani lake ya kishirikina, anaweza kuwaharibu hao ng'ombe waishi, kwa sababu mmemuunganisha agano na yeye. Kisha malizika, watoto wanapelekwa porini kwenda kuzunguka dimbwi lenye maji, wanachorwa michoro inayofanana na pundamilia, alafu wale watoto wanaitwa loitikoshi, wanaitwa pundamilia. Kwa nini? Amewaondoa kwenye hali ya kuwa binadamu na kuwahamisha kuwa viumbe, kuwa wanyama. Ninyi ni loitikoshi, ninyi ni pundamilia. Na anakubali kabisa kuitwa pundamilia. Ninyi ni mali yake, ni viumbe, akitaka kuwatumia ni rahisi. Na mganga anatoa vijana watatu sadaka kwa rika. Mwanzo wa rika alabarwengene, katikati alaununi, mwisho wa rika loosurutia. Na jinsi inavyotolewa vijana wa sadaka kunafanana. Sana akamatwa, mganga anamshika kichwa asiangalie nyuma, maana rika litaisha. Uelekee Golgotha kwenda kusulubishwa, kufanyia ibada hiyo, uishe, sisi tubaki. Ananyoshwa vidole ya mikono na ya miguu, utaki kunjike, maana ni marehemu tangu umekamatwa. Ndipo adua. Inawekwa kichwani kipande cha mti ili kupekecha kutoa moto, ni ndole. Anapekecha kutoa moto wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka vifike moto 9. Kwa nini? Amekuwashia moto nafsi 9 za mwili.
Pumzi zako 9, macho 2, kila moja moto. Masikio mawili, kila moja moto. Tundu mbili ya pua, kila moja moto. Mdomo moja, moto inakuwa 7. Na sehemu mbili ya siri ya mwili wa mtu, matundu 9 yamewashwa moto. Hakuna panafuu. Rika linavua viatu, linampiga kichwani yule kijana. Kwa nini? Tuliko kanyaga tukauzi Mungu na binadamu. Tumekutolea huyu mbuzi wa Azazeli, yeye aishe, sisi tubaki. Shingoni anavalishwa surutia na ngonongo. Kwa nini? Uwe mzee uzeeke uishe kabla yetu sisi tupone. Akipelekwa Manyata au Donyo kule anakofanyia ibada hiyo, yeye ndiye anatangulia, rika limfuate. Kwa nini? Tukute njia umesafisha na nuksi zote zilizoko na waganga wengine kwenye ile mlima. Akishafika kule kilimani, mlimani wanakofanya manyata, anakojolea pale wanakochimba nguzo ya kuweka nyumba yake, maana inawekwa nguzo moja tu na inawekwa katikati ya boma, na nyumba ya huyo kijana tolewa sadaka ndio inaanzwa. Kwa nini akojolea ndipo achimbe? Tumekuchimbia chini, uende uishe, sisi tubaki. Kirulo yeye sapo inono sese no ndi mwenye vyake la huyo. Ng'ombe wote wanaochinjwa kwenye ile boma wanazungusha kwenye nyumba ile kijana mafuvu ya kichwa mpaka kikutane mlangoni, raundi ya kwanza, raundi ya pili, mpaka fike raundi 4. Kwa nini wewe umekuwa fuvu? Uishe, sisi tubaki. Alafu rika linachanga mifugo 49 za kumbe kijana za mauaji. Ili saa yote akifa hatudai. 49. Kwa nini? Wamasai mtu akiua mtu malipo ya mauaji ni ng'ombe 49. Kwa hiyo kijana alipewa ng'ombe 49. Ili ukifa utudai. Labarwenga ene alaunoni na losurutia. Alafu ujue ni biashara ya mganga. Yeye mganga malaigwana ni 49, kila mtu anamlipa ng'ombe 49 kwa kuchangisha eneo lake, mara wachili 49. Kwa awamu moja la barwenga ene, kwa awamu ya launoni, kwa awamu ya losurutia. Akaulizwa, hero mganga, ng'ombe ya mauaji nalipwaga mtu akishauawa, wewe unalipa kabla hujafa, kwa nini? Akasema ili saa yote waganga wengine akininyonga, mwe mmeshanilipa majasho yangu. Wengine mnamalizana baada ya kufa, analipa kabla. Kwa kalkuleta yako utapiga ng'ombe 49 mara 49 wapa upata awamu moja, uje awamu ya pili, uje awamu ya tatu. Sasa kwa nini waganga wa kienyeji siendelee kutafuta njia za kupata mali kwa njia hiyo danganyifu? Tena waganga wengine wanasema tunataka kuja kanisani, lakini Wamasai wanakuja wanaletea mifugo, wanasema huo Mungu wetu, nifanyaje? Nakula ng'ombe za wajinga. Kwa mfano, kwa ushuhuda uliopata kwa watu wengine na mamia ambaye ndio Mungu mnayemwabudu sasa wa Simanjiro, wake zake na familia wengi karibu wote wanaenda kanisani na anawapa sadaka. Amezuia mke mmoja ambaye amesema anishikie ngidu, wengine wote nendeni kanisani na sakramenti wanashiriki. Nyie mnadanganya. Maasai tuwafanyeje? Maasai kwa njia ya kushiriki maagano kama hayo, kwa njia ya kushiriki, na ndio maana anawadanganya. Kisha fikia kuwa mzee, unachinja dume linaloitwa la arbaa, dume la balaa, ili kama kuna balaa zisikufate. La balaa lile dume, nyama zake hazichomwi kwa kutoboa kwa miti, inawekwa kitu kama kichanja. Kwa nini azitobolewe? Maana tunaondoa balaa za nuksi za kuchomana mikuki na watu wengine na kuiba mifugo ya watu wengine. Kwa hiyo mimi utajibesa. Utumbo ule mkubwa mama anaukalia, mke wake mkubwa na bwana huyo mwanaume mume wake sasa. Kwa nini akalie? Msamehewe tumbo za watu wengine ambao mmetoboa mkawatobolea chini mlipopigana kwenye vita. Wanaume na wanawake wanapigana kunyang'anyana nyama 49, yale magumu ya tumbo. Wanawake ni kundi la maadui wa Masai, wala wanaume ndio wanaonekana ni Wamasai, merar mang'ati arar Maasai mang'ati lenye.
Mwisho wamama wamepewa zile nyama wachukue, ili nuku sikija iishie wanawake wao waishe, tutaoa wanawake wengine. Kwa mnapo hapa mnapopokeaga mnasema umepatia, umepatikana. Enyewe ji ababengito. Na kama unajua umeshiriki haya mambo, katubu. Ukakata maagano. Kama umekula ukaungame. Kwa kupokea sakramenti mwambie Bwana wa kanisa, nisamee mengine yote niliyokula bila kujua. Wanaleta ile nyama ya tumboni mwa ng'ombe ngiyo inayotolewa kifuani mpaka kwenye tumbo. Wanaileta wakiimba ayangishuna ankara na lorolo la moruo. Naiba mifugo watu wengine na wake zao, niwapeleke uzeeni. Jioni anakuja kuweka ile nyama kwenye kifua, kuning'iniza na chuma ambayo imeweka shingoni. Kwa nini anaweka kwenye kifua? Hii nyama kwa kuwa ni ya ng'ombe aliyokufa. Huyu mzee anakuwa ni mfu ambaye ameshakufa, na watoto wanakuja kumng'ata. Wanapong'ata hao watoto wamekuwa ndege wanaokula mzoga, maiti waliouawa na Wamasai. Watoto ni ndege, mzee ni marehemu. Anawaridhisha watoto ile roho. Nadanganya ni mila, kumbe ni ibada. Mifupa ile ng'ombe hazivunjwi, zinachomwa zote ili iwe umechukua nuksi zote zikiwa nzima nzima, maana mfupa haujavunjwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana nguvu kuliko Mungu wa dunia. Kumbukeni miaka ya nyuma tukiwa na Baba Isaya Londokote tukipigana na wachawi 2018, Mungu wa rika la Korianga alikufa, alikuwa anaitwa Salai, alikufa. Mwaka huo huo Mungu wa watoto anaitwa Nyangulu, wale walioabudu miungu wa dunia, alinyongwa na nyama akafa. Ni juzi naona akihangaika kumtafuta Mungu mwingine kwa hao waabudu miungu, lakini Amerika mawili miungu yao ilikufa. Nyama tu nakula ushibe, lakini namnyonga ana dedi, anakata kamba. Dawa anayekupa inaitwa antasim. Ntasim yake ya mesipa. Antasim ni bahatisha tu. Yeye mwenyewe ameita antasim, ana uhakika. Ni kwako itakufaa. Rungu za malaigwanani, wale ambao ni wateja wake, anapekecha hapo juu. Iwe shimo kabisa. Anaua ndege inaitwa oltilu. Anachoma iwe masizi. Akichoma ingue, anaweka ile masizi juu ya rungu ile alaigwanani. Anaziba na nta ili akili yako yote tafute ng'ombe ya mganga tu. Na ukinyima ng'ombe ya mganga, akinyosha ile rungu kwa watu wengine, iwe oltilo, iwe balaa, ili wakubali kumpa ng'ombe, wakubali kutoa mifugo kwa ajili yake. Fimbo za wachili wetu tunazisimika kwa damu ya Yesu, tunaziombea kwa jina la Yesu. Rika hili tunamelibariki na kalamu ndio mkuki wetu wa sasa, rula ndio simu yetu ya sasa, daftari ndio ngao yetu ya sasa, Biblia ndio ramli yetu wa Kristo. Hatuna ramli ya kwenda kuuliza Mungu wa dunia kwamba maisha yangu yakoje, wakati yeye mwenyewe ni kukata kamba. Halafu anasema mganga ajigange, naye siende kwa mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wangu, tutunze tamaduni zetu njema, lakini tukatae miungu ya dunia. Tusikubali mambo ya dunia yasiyofaa ambayo yatatuharibu, kwa sababu tusiende kwenye utandawazi, turudi kwenye mila zetu nzuri, lakini tuondokane kwenye miungu. Sitazamii kwamba tamkuta Masai aliyevaa kile kinguo kinaitwa kimini, ambayo tafsiri yake ni biashara, ni matangazo. Biashara, matangazo. Message pasiko tatu. Nyuma sina adabu mbele ya baba na mama. Pembeni sina habari hata mkiongea na peta zangu na kupita. Ya mbele sina mkorogaji, shindo kusema mwenyewe tangulia na kuja.
Maasai nguo yetu ni ya heshima. Tusiende kwenye utandawazi, tusiende kwenye ushirikina. Tubaki na heshima zetu. Tusiharibiwe na utandawazi, tufuate yale yanayofaa ya kiteknolojia na maendeleo. Kijana anavaa kitu kinaitwa mlegezo. Kumbe mlegezo ni message kwamba mwanaume anaoa mwanaume mwingine, anaacha kufunika sehemu, anashindwa ushindwe mwenyewe kuomba pako wazi. Nakatabaji. Mimi siangai. Murani leo kaenda nyumbani kwenu, ukute murani mwingine ana sukari na anakuchumbia. Mtaamuliwa kweli? Ni sukari mwagike kwanza kwa soo na mambo mengine. Utandawazi tuharibu Maasai langu. Tulinde heshima yetu. Ukisoma Nyakati wa Kwanza 9:12 mstari wa 12, mlango wa 9 mstari wa 12, unakuta jina lenu Maasai. Ukisoma Nehemia 11 mstari wa 13 unakuta jina lenu Maasai. Waganga wa kienyeji waliotumikisha Wamasai ni hawa. Wa kwanza alikuwa Kidong'oi, mwingine ni Mwele, mwingine Superi, mwingine Batian, mwingine Mako, mwingine Ngoitoki, mwingine Alanana, mwingine ni Sendeu, mwingine ni Superi, mwingine Olapariti, mwingine ni Kimuruai, mwingine ni Oloshiro, mwingine ni Simel, mwingine ni Shinini, mwingine ni Olobiri, mwingine ni Saibi, mwingine ni Orkiroruai, mwingine ni Ntakata, mwingine ni Mokombo, mwingine Tipilit, mwingine Mbukoti, mwingine Olamunyak, mwingine Lesiamun. Tukaishia hapo, hatukushirikiana tena waganga kutumia waganga. Kuanzia waganga wa rika la Landis sisi hatukushiriki. Rika la Korianga hatukushiriki. Rika la Nyangulu la Irkimayan hawakushiriki. Na hawa watoto wetu ambao wameanza sasa Rikiramat, walio na Mungu wa dunia sio sisi. Maasai tulibarikiwa. Koo za Maasai zilikuwa hizi. Maasai wa kwanza alioa mke wa kwanza kuweka kulia maboma, akaitwa Molelian, akazaa kijana anaitwa Lelian, akatoka na Molelian. Akazaa kijana aliyeshika na nguo Maasai anaitwa Arkesen, akaitwa Elekesen, akatoka na Makesen. Akazaa kijana alizaliwa porini wakihama, akaitwa Losoro, akatoka Darasero. Akazaa mwingine alizaliwa karibu na uzio wa boma, akaitwa Lesita, wakatoka na Mama Sita. Ndizo koo za kwanza za kulia. Koo za kushoto wametoka Nkaiseri, wakatoka Laiseri. Akazaa Laiseri Nkidongi, akazaa Laiseri Lukum, ambapo Lukumai, wakazaa Laiseri Partimaro, wakazaa Laiseri Pasapuko ambayo ndio sisi. Alikuwepo mama upande huu, mzalishaji wa mama aliitwa Nkaitayoni, wakatoka Laitayo. Ndizo koo zetu. Kuanzisha vitu kama hivi, wapendwa waandishi wa habari, ni kutunza tamaduni zetu nzuri, ambapo wanatoka watalii Ulaya huko na huko wanataka kuja kujifunza kwetu. Tusifuate ushirikina, tutunze mila zetu nzuri. Wamasai asili yao iliteremka kutoka Cairo. Cairo alisema Kailo, Kailo. Kailo amerake oro. Kailo umetokana na neno unaenda upande upi sasa? Wakaja Cairo, wakaita Cairo kutokana na Kailo. Misri akasema Misri ankare. Hapa changanyi maji na maziwa kwa sababu kama Misri pakatoka Misri, wakaita Misri. Nile akasema ankare na Ilil, maji meupe. Ilil ikatoka neno Nile. Ethiopia alipata ng'ombe wengi Masai anaitwa Asapia. Asapia mchanganyiko wa ng'ombe mweusi na mwekundu ukatoka Ethiopia, wakaita Ethiopia. Sudan wakasema Sudan wakatoka. Walipata mifugo wakapata na watoto. Sudan pakaitwa Sudan. Unaona mji kuitwa Khartoum kutokana na neno Khartoum akasema nkisho. Tapata mifugo na mimi. Khartoum ake to Khartoum. Kenya akaambiana kifo Kenya wanu. Kenya mpaka lini tukienda? Tukae tumechoka. Pakaitwa Kenya kutokana na neno Kenya. Kwa kuwa tumewacha wengi Kenya, ndio maana kuna majina mengi ya Kimasai. Nairobi ni baridi. Kajiado ni Orkejuado. Nakuru nakur enterit kunakotimuka vumbi ndio kuro. Narok ardhi nyeusi.
Oloitokitok ni maji yanayochemka chini, yakitoka chini ndio Itokitok. Kiserian ni amani. Mahali Wamasai wanapeana habari Kiserian wasije wakapotezana, ndio Kiserian. Wale waliingia Tanzania wakaingia kupitia mbuga ya Kilimanjaro. Kunguru hufuata umati wa Masai. Ili katika kupigana wale mizoga ya watu wengi. Watu wengi wakauawa kwenye mlima wa Leguruki ambao alikuwa anaitwa jamii ya Masai anaitwa pia Raparakuyo. Kunguru wakala mizoga watu wengi akaitwa Oldonyo Lorkuruki. Mlima wa Kunguru, Leguruki ndio Leguruki. Kutoka neno Leguruki, kunguru wale kula mizoga watu wengi. Ukisikia ukoo wakina wanaitwa Nasari ambao ni sehemu pia ya Wameru, ilitokana na neno tasara, kimbilia, jificha kwa watu wengine. Ni mabaki Waparakuyo waliobaki wakakimbilia kwa makabila mengine. Ndio maana wale unapoita King'ori walitokana na neno King'ori, utachoma mkuki, usipita hapo mking'ori. Mimi na mking'ori ndio King'ori. Na ibidi mkapigane mpaka chuma mkuki kadondoka, wakaita na ibilia mahali ngorati. Walikodondosha mikuki mirani ilidondoka chuma, wakaita na ibilia. Kiborloni tuko mahali walikuwa anaua nyati, wachonge ngao waende vita, wakaita kibar ndio kuchonga longoi ndio ngao. Mpaka kuna makabila koo za Wachaga ambazo ni Wamasai, njaa iliwazidi wakakimbilia mpaka huko. Tuna utaratibu wa kutengeneza mahali pa kuonyesha safari yetu tangu Cairo Misri mpaka huko, wa kutengeneza manyata maalum ya kuonyesha mambo hayo. Tuwe na mambo zetu nzuri za asili, lakini tusishiriki miungu wa dunia, lakini tusiharibiwe na utandawazi kwa yale ambayo hayafai. Tuchukue mazuri, tuache ambayo hayafai. Leo tumekutana ili watoto wetu tuwape baraka Mungu kama ilivyofanya ibada ya namna hiyo, kama ilivyoanza tangu mwanzo. Na watatoa sadaka kumshukuru Mungu, na watapelekwa makanisani wakatoa shukrani zao, waende kutahiriwa sasa kwamba kisu kimefunguliwa rasmi. Na kwa mahubiri haya na kwa neno la Mungu nililosoma, nitatangaza rasmi kisu rasmi kwa kutahiri watoto wa Rikinamat imefunguliwa rasmi katika jina lake Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Amen.